Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Paul Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Thursday, the day of deliverance.
Leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya kufunguliwa.
Before to start, you have the word to confess.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri.
Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Turakwibutsa uyu ni umunsi wa mbere w'ukwezi kwa kabiri,
Leo tunakukumbusha ni siku ya kwanza ya mwezi wa pili.
kandi ukwezi gutangiye tugira iminsi itatu y'amasengesho dusenga twisonzesha.
Na mwezi unapoanza tuwa tuna siku tatu za kufunga na kuomba.
Ubwo uyu munsi wa kane, wa gatanu, wa gatandatu nicyo gikorwa.
Kwa hiyo leo Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi ndo kazi hiyo tutakayoifanya.
Karibu.
Tunakukaribisha pia.
So turabandanije n'igikorwa cy'inyigisho z'inzozi.
Tunaendelea na lile somo kuhusu ndoto.
Ku bifatanye n'inzozi, buri muntu wese ashobora kurota,
Kwa yale yanayoambatana na ndoto, mtu yeyote anaweza kaota.
kandi inzozi zose ziva ku Mana.
Na ndoto zote zinatoka kwa Mungu.
Ikindi kandi inzozi ntizibeshya.
Tena ndoto huwa haziongei uongo.
Hariho ibintu bibaho abantu basa nkaho bariho bararota
Kuna mambo huwa yanatokea inaonekana kama watu wanaota wakiwa kwenye usingizi.
igihe baba basinziriye, igihe bari gushikwa,
Wakiwa bado wanaelekea kwenye kulala, wakiwa wanavutwa na wachawi.
bashikwa n'abarozi. Ibyo nabyo bisa nko kurota.
Ni kama ni ndoto pia.
Igihe abarozi baba bari kubahamagara babaza ibintu,
Muda ule wachawi wanakuita, wanakuuliza maswali, au wanachukua nafsi yako wanaenda kuitumia wakiwa wanafanya yale matambiko yao, na hiyo pia inaonekana kama ndoto.
cyangwa batwara umwuka bajya kuwukoresha, bari gukorerwaho imihango, ibyo bisa nk'inzozi. Si inzozi zivuye ku Mana, ibyo si n'inzozi.
Hizo ndoto hazitoki kwa Mungu. Tena hizo pia sio ndoto.
Ubundi babyita nko kurazirana.
Yaani hapo ni kama umegengeuka.
Ababaye muri ibyo bihe
Walioishi katika vipindi hivyo wanaamka asubuhi wakiwa wamechoka,
bucya bananiwe, rimwe rimwe bibagirwa, bibaza ati hari ibintu nari ndimo,
na huwa wanasahau hata yale waliokuwa wanayapitia.
numvaga ari abantu bari kumvugisha ibintu,
Nilikuwa ninasikia ni watu wananiongelesha.
bucya yibuka ibice bice.
Yaani asubuhi yeye anakumbuka tu ni baadhi.
Ariko inzozi zivuye ku Mana
Lakini sasa ndoto kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hata ikiwa ni ndefu namna gani, yaani asubuhi hiyo ndoto unaikumbuka vizuri, tena ndani mwako kabisa huwezi kuisahau.
naho zaba ari ndende gute, bucya ukizibuka kandi zibagirana muri wowe. Rero buri muntu wese ashobora kurota,
Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kaota,
kandi buri wese arota afatanye n'ibyo abayemo.
na mtu anaota yale anayoyaishi.
Umuntu arota ibigira bibeho,
Mtu anaishi yale anaota yale yanaelekea kutokea, yaliyotokea na yatakayotokea, ili yeye aweze kujiandaa.
ibyabayeho, so n'ibizabaho, kugira ngo agire ibyo yitegura. Iyo dusomye Itanguriro 41
Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo 41
umurongo wa mbere kugeza 38,
kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 38, tutaendelea na habari hii.
tuzakomeza iyo nkuru yose, tuhasanga inkuru ya Yosefu.
Tunakutana na ile habari ya Yosefu.
So tubona inzozi umwami yarose
Tunaona ndoto mfalme alizozipata na namna Yusufu alivyozitafsiri, na maamuzi sasa ilikuwa inatakiwa yachukuliwe
n'uburyo Yosefu yazisobanuye, n'ingamba zagombaga gufatwa kugira ngo ibyo umwami yabonye ntibizagire ingaruka.
ili yale mfalme aliyoyaota yasije akaleta madhara.
Bibiliya iravuga ngo umwami yarose ahagaze ku ruzi
Biblia inasema mfalme aliota akiwa amesimama kwenye mto.
wa maji, ngo abona mu ruzi havuyemo inka ndwi z'igikundiro,
Yes. Akaona katika ule mto kumetokea ng'ombe saba wazuri wanono
ngo zirishiriza mu rufunzo.
wakiwa wanakula mtoni.
Agiye kubona abona izindi nka zirindwi nazo zirazikurikiye,
Na baadaye akaona ng'ombe wengine saba wametokelezea hapo hapo kwenye mto, na wakaja wakasimama pamoja na wale saba.
ngo ziraza zihagarara na za zindi. Icyatangaje Farawo, yagiye abona za nka zinanutse z'umwaku
Sasa kilichomshangaza mfalme, aliona wale ng'ombe saba wabaya
zirya za zindi z'igikundiro zibyibushye,
wakawala wale wazuri wanono,
zirazirya kandi zisigara zikiri za zindi.
yaani wakawala kabisa.
Ibyo byabaye Farawo abireba,
Na mfalme hayo yote aliyaona, akashtuka,
ngo arishitura asanga yari asinziriye, aravuga ati zari inzozi.
akakuta alikuwa kwenye usingizi, akasema hii ilikuwa ni ndoto.
Acarabandanya araryama.
Akaendelea kulala.
Akiryama ngo arongera ararota, ngo agiye kubona abona ihundo ry'isaka,
Akiwa kwenye usingizi akarudi tena kuota, akaona akaota ndoto mara ya pili,
ngo abona riraje rifite amahundo indwi.
Akaona masuke 7 yalimea katika bua moja,
Ngo agiye kubona abona ni meza cyane.
na akaona yale masuke ni mazuri mno.
Ngo agiye kubona abona ayandi mahundo ndwi
Na baadaye akaona tena masuke mengine 7
ngo yakubiswe n'umuyaga uvuye iburasirazuba.
yamepulizwa na upepo kutoka mashariki yakitokeza,
Mbona yaraje arongera amira yandi meza,
na yale 7 mabaya akayameza yale mazuri, na yakabaki ni yale yale.
aguma ari yayandi. Farawo arikangura agira ubwoba, aravuga ati ibi ni ibiki?
Na Farao hapo hapo akatoka kwenye usingizi, akashikwa na uoga, akasema hii ni nini?
Imana ivuga rimwe kabiri ndetse gatatu.
Mungu huwa ananena mara moja mara mbili.
Ubwa mbere yavuganye na Farawo, Farawo ntiyabyumva neza, arongera araryama nyine muri iryo joro.
Mara ya kwanza alizungumza na Farao, hajaelewa. Akarudi kulala usiku huo huo, akamletea ndoto inayofanana kama ile ile.
Imuzanira inzozi zimeze nka zazi. Sinzi ko umaze kurota inzozi,
Sijui kama wewe umeshaota ndoto ukiwa unajiuliza ulikuwa unaota nini, na unarudi kulala na unaota tena, na ndoto niliyo nayoiota
mu gihe ukibaza ibyo warotaga, ukongera ugasinzira, ukongera ukarota. Kandi inzozi urose usanga zuzuza bya bindi warose bwa mbere,
na inaenda kabisa kujaza ile uliyoiota kabla.
ariko abenshi barabibona bagaceceka.
Na wengine huwa wanaona wanachukulia simple.
So ibyo Farawo abibonye
Na Farao alipoona haya yote akatafuta sasa wa kutafsiri,
ashakisha abasobanuzi, bamuzanira abapfumu n'abakonikoni,
wakawaleta wachawi na waganga, akawaambia alichokiota.
ababarira ibyo yabarose, ntibabisobanura.
Hawakuweza kutafsiri,
Kubera ko abapfumu n'abakonikoni
kwa kuwa wale wachawi na hao wenye akili hawawezi kujua kabisa yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
ntibashobora kumenya ibyavuye ku Mana. Ibyavuye ku Mana bisobanurwa n'umwuka w'Imana.
Aliyotoka kwa Mwenyezi Mungu huwa yanatafsiriwa na Roho wa Bwana.
Benshi mu banyumva, igihe mwarose inzozi zikabatera ubwoba,
Wengi wanaonisikia, mlipoota zile ndoto mkaogopa,
mwirukankiye mu bapfumu
mlikimbilia kwa wachawi ili muweze kupata ushindi kwa yale mlioyaota, lakini mlikosa kwa kuwa nyinyi mlichukua njia mbaya.
mubone itsinzi y'ibyo mwabonye, ariko mwarayibuze kubera ko mwafashe inzira mbi. Iby'Imana bibazwa ab'Imana.
Ya Mungu huwa yanaulizwa na watu wa Mungu.
Aha rero niho abantu nka ba Yosefu bakenerwa.
Hapa sasa ndio watu kama Yusufu wanahitajika.
Ahantu abantu barimo umwuka w'Imana,
Ni watu walio ndani mwao kuna Roho wa Bwana.
urafite inzozi ariko kugeza igihe uzahura n'umuntu uri mu mwuka w'Imana,
Wewe una ndoto, lakini ni mpaka pale utakapokutana na mtu yeye ana Roho wa Mungu, na ndo hapo hapo ndoto zako zitatafsiriwa.
nibwo inzozi zawe zizasobanuka. Inzozi za Farawo zasobanutse kuko yahuye na Yosefu.
Ndoto za Farao zilitafsiriwa kwa kuwa amekutana na Yusufu.
So ukeneye guhura n'umuntu urimo umwuka w'Imana
Kwa hiyo wewe unahitaji kukutana na mtu aliyomo ndani Roho ya Mungu ili ndoto yako iweze kutafsiriwa, maisha yako yaweze kutafsiriwa,
kugira inzozi zawe zisobanuke, ubuzima bwawe busobanuke, ubuzima bwawe, inzozi zawe zimenyekane.
ndoto zako ziweze kujulikana.
Ibintu byose byarivanze,
Mambo yote yamejichanganya, yaani ni vurugu.
ni amayobera. Ntufite icyerekezo, ntubona iyo uva, ntubona iyo ujya.
Huna mwelekeo, huoni unatoka wapi, huoni unaelekea wapi.
Inzozi zabuze uwo kuzisobanurira,
Yaani ndoto zako ulikosa wa kuzitafsiri.
urarira, wabuze igisobanuro cy'ubuzima.
Wewe ni kilio. Wewe umekosa kabisa tafsiri ya maisha yako.
Uribaza ejo nzaba iki, ejo nzaba nde?
Unajiuliza, mimi kesho itakuwaje? Kesho nitakuwa ni wanani?
Umunsi wahuye n'umuntu w'Imana,
Siku utakapokutana na mtu wa Mungu, na ndoto zako kabisa zitatafsiriwa.
inzozi zawe zizasobanuka. Farawo amaze guhura na Yosefu
Farao alipokutana na Yusufu alifurahi sana.
yaranezerewe. Nkundira ijambo Farawo yavuze
Yaani ninapenda neno hili Farao alilosema kwenye mstari huu wa 38.
ku murongo wa 38 ngo Farawo ahindukira abagaragu arababaza ati,
Farao akawaambia watumwa wake,
tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu uri mu mwuka w'Imana?
tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Ukeneye umuntu uri mu mwuka w'Imana.
Unahitaji mtu aliyomo roho ya Mungu ndani yake.
Niwahura n'umuntu uri mu mwuka w'Imana,
Utakapokutana na mtu ana roho ya Mungu ndani yake, yaani isiwe maisha yako yataeleweka.
byanze bikunze ubuzima bwawe buzasobanuka. Isi ikeneye abantu barimo umwuka w'Imana.
Dunia hii inahitaji watu waliomo ndani roho ya Mungu.
Isi ifite inzozi zabuze uzisobanura.
Dunia hii, ulimwengu huu umebeba ndoto zilikosa wa kutafsiri.
Hariho igisobanuro isi ikeneye.
Kuna tafsiri dunia inahitaji.
Isi ikeneye kumenya uko ibintu bisobanurwa.
Ulimwengu huu unahitaji kutafsiriwa.
Abantu bakeneye kumenya uko ibintu bisobanurwa.
Watu wanahitaji kujua mambo yalivyo.
Niyo mpamvu bakeneye abantu bari mu mwuka w'Imana.
Ndio maana wanahitaji kukutana na watu waliomo ndani mwao roho wa Mungu.
So inzozi zawe kuko zavuye ku Mana zisobanurwa n'umwuka w'Imana.
Sasa ndoto zako kwa kuwa zimetoka kwa Mungu, zinatafsiriwa na roho wa Mungu.
So wigira ubwoba bw'ibyo warose.
Usiwe na uoga na ulichokiota.
Ariko ukeneye umwuka w'Imana gusa kugira ngo umenye uko ikintu gisobanura.
bali unahitaji Roho wa Bwana pekee ili uweze kujua tafsiri.
Numara gusobanurirwa inzozi zawe, ubuzima bwawe buzabuhutse mu izina rya Yesu.
Utakapomaliza kutafsiriwa ndoto hizo, na maisha yako yatakuwa yamefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nimero ya telefone ya yindi, guteranya 154 74 3 94 27 57.
Namba ya simu ni ile ile, +254 74 3 94 27 57.
Karibu muri Holy City of God Temple.
Karibu ndani ya Holy City of God Temple.
Turakwakiriye mu izina rya Yesu.
Tunakupokea kwa jina la Yesu.
Nzi ko ubuzima bwawe butazasigara nk'uko bwari buri.
Ninajua kabisa maisha yako hayatobaki kama ilivyo.
Ushobora gufatanya nanjye iri sengesho.
Unaweza kukiri pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Naho ku munsi wa kane, wibuke gusangiza abandi iki kiganiro.
Tutarudi kuonana Alhamisi. Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
Shalom.
Shalom.